Bwana Madege.
Yo shekhe.
Salama ndugu yangu.
Safi kwema.
Wema ndugu yangu.
Safi kwema shekhe huko.
Huko salama, japo si salama sana.
Kuna nini?
Mambo tu madogo madogo ya kawaida.
Hayo ndo ya dunia.
Bwana, imekuwa vizuri tumeonana.
Ehe, leta habari.
Kuna jambo nataka tulizungumze kidogo.
Haina shida ndugu yangu, wewe leta habari tu nizisikilize hizo vizuri.
Unajua bwana, mke wangu huwa ananipa malalamishi juu ya Mama Fatuma na yule kiburunzi wake. Yaani ni watu wazima, lakini mambo yao ovyo kabisa. Wanamsema mke wangu hazai. Hao inawahusu nini? Na sio kwamba hazai, ni matatizo tu madogo madogo ambayo yanaweza katatulika. Kwa sababu jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Matatizo ya mke wangu nayajua mimi mwenyewe, na matatizo yangu anayajua mke wangu. Hao inawahusu nini? Yaani kuna muda nafikiria ni watifue vibaya sana, kwa sababu hiki wanachokifanya sio kizuri.
Afadhali nimekukuta bro, afadhali nimekukuta. Ndugu yako Dibala ataleta lawama, ataleta lawama nakwambia. Yuko na hela yangu na kila kiniona yanihepa. Nakupa siku mbili aniletee pesa yangu, bila hivyo ama zake ama zangu. Tafadhali ndugu yangu, sitaki lawama. Ambia ndugu yako kama yeye ajiona sakafu, mimi ni ukingo. Mbio zake za sakafuni zitaishia hapo ukingoni. Sitaki lawama kabisa, nataka hela yangu baada ya siku mbili. Ukimuona mwambie nataka hela yangu, ama kama utanipa wewe unipe hela yangu. Sitaki urafiki na pesa, pesa haina urafiki kabisa. Sitaki lawama.
Ngoja ngoja kwanza kakangu. Kwanza samahani. Umekuja hata hatujasalimiana kakangu. Mbona unakuwa na pressure juu? Shusha pressure, uniambie tatizo ni nini?
Sawa. Yaani kwa kweli kenye sifa wacha tu tupewe sifa. Kama kuna siku ambayo nimeenjoy, nimekaa na wewe nikaenjoy, basi ni leo. Na kama kuna sifa wapewe wanawake, wewe ni nambari moja.
Wala usijali, kwani mimi niliumbwa kwa ajili yako, na chochote unachokihitaji kutoka kwangu basi utakipata.
Sawa, mimi nakuelewa, na pia namuomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee hivi hivi kupendana mpaka tuoane.
Hapana, usifanye hivyo. Kwenye haya maisha usiishi na watu vibaya ukasahau kesho utawahitaji. Bora kuwa mkimya ama mjinga kwa wale watu wanaokusema vibaya, wakidhania huyajui au hujayasikia. Hii itakupa mwongozo bora katika maisha yako.
Unachokisema ni kweli kaka, lakini hii yao imezidi, imepitiliza kupita kiasi. Wakati mwingine huwa anafikiria kukihama hiki kijiji, niende mbali kabisa kusikojulikana.
Hakuna umbali usiojulikana, labda akhera. Na isitoshe, usiyakimbie matatizo kabla hujayatatua. Kumbuka, usipoziba ufa utajenga ukuta.
Mimi nakuelewa vizuri sana, lakini hiki kijiji kina mazingaumbwe mengi sana, yaani washirikina kibao. Mimi mwenyewe wakati mwingine huwa silali, naota vitu vya ajabu ajabu sana, nakosa jawabu. Nafikiria hivi, kwa nini kila siku itakuwa ni mimi?
Eh? Tusalimiane kwanza alafu ndio niambie, maanake hapa si kwangu, hapa ni kwa mdogo wangu, na mimi pia nimekuja nimemkosa hapa. Na mimi niko hapa basi niko njia panda, sijui nitampataje mdogo wangu. Wewe umekuja na hasira, hujui mimi nikoje. Eh? Kakaangu, tuambiane kiutaratibu, nielezee kiutaratibu, nielewe tatizo ni nini. Hebu niambie tatizo ni nini kwanza.
Sijakuja hapa kwa salamu. Na hakika wafahamu fika chenye nakiongea ni nini, maana masikio yako yako sawa. Kwa hivyo ukisema mimi kuwa hujanielewa, hiyo ni kama dharau. Inaonyesha umeungana na ndugu yako wewe, si ndio? Mimi nakwambia kabisa sitaki lawama. Nataka pesa yangu. Mimi nimekuja hapa kupata pesa, sijapata salamu. Kwa hivyo ambia ndugu yako, kama sitapata pesa yangu baada ya siku mbili, sitaki lawama. Na nakwambia kabisa wewe kama ndugu yake na kuheshimu.
Hata mimi naomba kwa bidii sana. Changamoto ni nyingi, lakini namuomba Mungu atatoa njia. Mimi natamani niwe bado tuko sote hapa, lakini acha niwahi nyumbani, kakangu ni mkali sana.
Sawa, haina shida Lazizi wangu. Mimi wacha nikutakia wakati mwema. Tutaonana pia baadaye.
Tuongea.
Sina maoni, mimi moyo ushapenda, dogo lai lai lai. Sheri kwa penzi lako natokwa wazimu, kila unaponipa mama hakuna kabubu. Because of you. Ah, mama keki, keki, wamtam kama keki, keki. Ah, unavoseti keki, tam tam kama keki, keki.
Ah, mama keki, keki. Kwangu baby na kumedi keki. Napenda vile unaseti keki, we mtamu kama keki.
Sikiliza Bwana Nasoro, yoyote mwenye kufanya jambo jema anafanya kwa sababu ya nafsi yake mwenyewe. Vivyo hivyo Bwana Nasoro, yoyote anayefanya jambo baya anafanya kwa sababu ya nafsi yake mwenyewe. Labda nikwambie kitu, hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwenzake siku ya hesabu. Haya ni ya dunia na ni mapito tu. Kila kitu kitakuwa shwari. Wewe focus na maisha yako na usichoke kumuomba Mungu.
Mimi nimefurahi sana, maana ushauri wako umekuwa wa busara. Hii inaonyesha ni jinsi gani urafiki wetu ni wa kweli.
Nakwambia kabisa wewe kama ndugu yake, sitaki lawama.
Sikiliza nikwambie bwana mdogo, nimekupa heshima yako kitambo, lakini wewe unakosa kuilinda. Mimi nimekuheshimu, lakini wewe bado unaongea, unaongea. Kwa sababu gani unaongea sasa? Wewe kama una kitu cha kuonyesha, kumuonyesha mdogo wangu mimi, basi wewe muonyeshe. Kama utamuonyesha, basi hapo tutaanzia hapo kuonyeshana. Usione mimi wewe unanitisha. Toka kitambo mimi nimekusikiza sana. Wajua usijifanye wewe ni nunda. Unasikia bwana? Unasikia? Wewe kama utampata mdogo wangu mfanyie kitu, mfanyie kitu, mfanyie. Mfanyie, nitakuja kuonyesha pia mimi ni nani. Hapo ndo tutaanzia hapo.
Kijana, watu wako kibaruani wanatafuta pesa, yani hela. Wewe unaleta wanawake kutafuta magonjwa, na kodi yangu na kudai miezi miwili. Sasa hivi ukipata magonjwa, kwa mfano ama si kwa mfano, ukipata magonjwa sasa hivi ukifariki dunia, kodi yangu atakenilipa nani? Sasa basi, si mwenye ametoka hapo mmempa hela, nahitaji kodi yangu ya miezi miwili.
Mzee, tungesalimiana mwanzo, kwa sababu salamu ni mwanzo wa mapatano. Samahani kama nitakuwa nakosea.
Yaani wewe ni mshenzi kweli. Mimi nimekuja kudai kodi yangu nikusalimie? Kijana, nahitaji kodi yangu niondoke. Unipe hela yangu ama nikuwekee kufuli nyumba.
Asante sana ndugu yangu.
Wala usijali, mimi pia nimefurahi, maana tumetumia muda mzuri kuyajadili haya. Wacha tu nikutakie wakati mwema.
Wacha pia mimi nami nikutakia wakati mwema.
Hamna shida kaka.
Sawa kaka, pamoja sana.
Unamtisha nani wewe sasa? Unamtisha nani? Wewe huwezi nitisha wewe. Wewe ni bwana mdogo sana wewe. Wewe anzia hapo sasa. Mimi nimetulia. Unamtisha mimi? Mdogo wangu ukija ukimfanyia kitu kuanzia hapo sasa tutaanzia hapo.
Kitakachomtokea ndugu yako. Alafu usijifanye umekasirika bro. Usijifanye umekasirika, nina hasira na pesa yangu mimi.
Utanifanya nini?
Pesa yangu ndo nataka.
Utanifanya nini wewe?
Usione tu umevaa hii kanzu nyeupe kisha naweza igeuza ikaja wekundu wa damu peke yake.
Utanifanya nini?
Nimempatia ndugu yako siku mbili. Hela yangu ije na sitamfuata anitafute yeye baada ya siku mbili.
Siku mbili, siku mbili kitu gani?
Mimi nishakwambia baada ya siku mbili.
Nenda huko. Wewe rasta gani wewe? Rasta kelele tu. Nenda huko.
Rastamani wewe mwenyewe Rastamani.
Nenda huko.
Nishakwambia mimi.
Nenda huko.
Mzee, naomba unipatie hata kama ni siku mbili nikutafutie pesa yako. Samahani sana mzee.
Siku mbili unaniomba siku mbili, umekaa miezi miwili bila kunipa pesa yangu. Hiyo pesa utakuwa umetoa wapi baada ya hizo siku mbili? Kijana, Sitaki masiara na nyumba yangu. Hii nyumba nimeijenga inisaidie, sikujenga inihangaishe. Umeniomba siku hizi mbili, mimi nimekupa wiki moja. Kabla sija kanyaga hapa, uniletee pesa yangu.
Asante sana mzee wangu, nimekusikia na nitajitahidi. Nitafanya mbinu zote nikuletee hela yako.
Ni sawa kijana, usiku wa deni haukawii kucha. Jitahidi uniletee hela yangu.
Watu wengine wamezaliwa warefu lakini hawana akili kabisa. Nenda huko.
Hela yangu, unajua hela ilitoka wapi hiyo? Wewe angalia chezeeni watu wengine, sio nakwambia mimi, siku mbili hela yangu nataka. Bila hivyo na hilo dera lako leupe hilo, utakuja jua mimi ni nani wewe.
Hatunatishia watu. Mimi mwenyewe nunda vile vile. Unaona nimetulia, nimekupa heshima hapa. Haya, nenda kadili na mdogo wangu, alafu mdogo wangu mwenyewe ninajua mimi vile nitakapolipiza.